Hatari ya mtu kutokuwa, ya kubaki kwa pampas kwa muda mrefu, wakati mtu amebaki kuwa immature, ako premature ama ako immature kwa mambo yake.
Mhm. Mhm.
Jambo la kwanza,
Yes.
spiritual immaturity brings bondage.
Ewo.
It brings bondage.
Mhm.
Ehe.
Unakuwa katika kifungo.
Mhm.
Mhm.
Wewe ni mwenye maneno lakini uko katika kifungo.
Mhm.
Galatians chapter 4 verses 1. Hii immaturity inaleta bondage kwa njia hii.
Mm.
Neno la Mungu linasema, lakini nasema mrithi.
Mm. Mm. Mm.
Mrithi ni mtu ambaye amehakikishiwa mambo yote.
Mhm. Yes.
Awe mtoto mdogo, lakini ameandikiwa ya kwamba hii ni yako, hii gari ni yako, hii plot ni yako, hii rasilimali zote ni zako.
Mm. Mm. Exactly.
Lakini unapata hapa anasema iwapo mrithi ni mtoto, akiwa mtoto, ile rasilimali hata kama ni yake, bado yeye amewekwa chini ya walinzi, amewekwa chini ya mtu.
Mhm. Mm. Ya wakili. Mhm.
Na anasema ya kwamba yeye huyo mtoto ama huyo mrithi ana tofauti na mtumwa.
Mm. Yes. Mm.
There is no difference between that child, huyo mrithi na mtumwa.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa sababu gani? Yeye ni mtoto. Wewe ukisikia hapo inasema ya kwamba amewekewa mawakili, Bali yu chini ya mawakili na watunzaji.
Mm. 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 Mm.
Lakini mrithi, wale watunzaji sio warithi.
Ni yeye.
Mrithi ni yeye, lakini kwa sababu ni mtoto, lazima awekewe mawakili.
Mm. Mhm. Mhm.
Lazima awekewe watunzaji, wale watalinda, wale watashikilia hiyo kitu
Mhm.
Mm.
mpaka awe mtu mzima.
Akomae. Ndio.
Mm.
Akikomaa sasa ndio sasa anaambiwa, now I think this man is
Ndio.
Yes.
able to handle these things himself.
Mm. Mm.
So kwa hivyo tunampatia hizi vitu zake kwa wakati huo.
Mhm.
So wakati mtu hajakuwa, unapata ya kwamba Mungu wetu hawezi kutuaminia vitu vikubwa.
Mm. Kabisa.
Mhm.
We remain in bondage because akiangalia, nikimpatia huyu kitu hii, nikimpatia mali hii, anapotea.
Mhm. Mm.
Ndio wale watu unasikia jamaa alikuwa anapenda Mungu sana, lakini alipopata juzi kazi, alipata hiyo kazi kubwa bwana ya kaunti, ama alipata kazi fulani, akaacha akaanza kukunywa.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mhm.
Ameingia duniani sasa.
Mhm.
Ni mtoto.
Mhm.
Mtoto.
Ni mtoto. Sasa kwa sababu amepewa kitu kikubwa, lakini sasa kwa sababu hana uwezo wa kumanage hiyo kitu, sasa amepotea kupitia hiyo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Mhm.
Kwa hivyo wakati mtu anakuwa mtoto katika mambo ya rohoni, mtu akiwa mtoto spiritually, unapata huyo mtu anakuwa in bondage.
Mm. Yes. Mm.
Mhm.
So immaturity brings bondage.
Mhm.
Mm.
It does not mean ya kwamba wewe hauna rasilimali, wewe ni mrithi.
Mhm.
Lakini sasa Mungu hawezi aminia wewe vitu vikubwa.
Kabisa.
Mhm.
So unapata kwamba wewe umekaa hapo.
Mm.
Ehe.
Ukiangalia hapo ndugu, mahali tumesoma,
Yes.
hapo imeongelea sana ya kwamba, hebu rudia tu hapo usikie.
Kuanzia moja.
Anzia tu moja.
Inasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto
Awapo mtoto
hana tofauti na mtumwa.
ana tofauti na mtumwa. Lakini jina lake si ni mrithi.
Ingawa, yes.
Yes,
Ingawa ni bwana wa yote.
Nani ndio bwana yeyote?
Huyo
Mtoto.
Huyo mrithi.
mrithi.
Lakini ana tofauti na mtumwa.
Mhm.
Ni kama mtumwa.
Mm.
Hata akikaa hapo, hiyo gari ni yake lakini hawezi endesha.
Anatamani lakini hawezi.
Anatamani lakini hawezi.
Mhm.
Lakini kwa sababu ni mtoto, sasa hawezi.
Hawezi.
Mhm.
Mtu aniambie saa hii, hata Mungu akituangalia hivi, akisikia tunalia, anasema, anaangalia anasema, I wish they knew everything belongs to them.
Mm. Mhm.
Mungu nipatie, Mungu nifanyie. Mungu akiangalia hivi anasema, grow fast.
Mm.
My son, grow.
Mm.
My daughter, grow.
Grow.
Ukigrow namna hii, anakuaminia, anasema, I want to give you this.
Mhm.
There are many people wamepanda in life, wanaenda hivi kidogo anaanguka chini. Kwa sababu gani? Walikuwa wameaminiwa. Kufika mahali wakapatikana ya kwamba they are children.
Bado. Mm.
Wanaenda chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiyo. So jambo la kwanza ambalo mimi ninasikia mara kwa mara, nasikia uchungu.
Mhm. Yes.
Hata saa zingine nasema, Lord, help me to grow
Mhm. Mm.
Mhm.
so that ukiniaminia mambo makubwa nisiwahi anguka chini.
Yes. Amen.
Hata nikiwa mtumishi wa Mungu nasema, Lord help me.
Mm.
Sitaki niwe mmoja ambaye nitaenda kufika mahali ambapo ninasahau.
Mhm.
Umeona kuna wahubiri pia wanaenda kufika mahali wanaanguka chini, na wakienda wameenda
Nimeona. Kabisa, kabisa.
Mhm.
mpaka inafika mahali unashindwa, what happened?
Kabisa.
Growth.
Mm.
It's not about age.
Mm.
It's about what you receive in the spirit.
Mm-hmm.
Nilisema hapa Monday ya kwamba you can be 25 years, but because of the light you've received, ile mwangaza umepokea, that light makes you an ancient in the spirit.
Mm. Yes. Mm.
Yes.
Mm-hmm.
You become old in the spirit. They look at you, you are 70 years.
Mm-hmm.
Lakini wakiona hii kijana, hata wengine wanasema acha, hii ni mambo ya vijana, wacha sisi tulijaribu.
Mm.
They think you are with them.
Yes.
Ehe.
Wanadhania kwamba bado utakaa kama wao.
Wanakuambia utapoa tu.
Yeah.
Utapoa tu, hii ni mapresha, utapoa tu.
Mm-hmm.
It's not about age.
Mm-hmm. Yes.
It is about the light you receive.
Amina.
Which kind of light have you received?
Yes. Yes.
So kwa hivyo ni hatari sana mtu asipokuwa.
Mm.
Usipokuwa, unaweza kuwa wewe ni bwana ya kila kitu, lakini wewe ni mtumwa.
Yes. Aha.
Sawa mwalimu, nina swali moja ambayo iko related na hiyo.
Asante. Mm.
Yes.
Mara nyingi kuna wakati hata nilikuwa nasikiza habari ya wachungaji wengine wana compare vile kanisa zao zipo na wanaona kanisa ya wengine imekuwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Yes.
So inaweza kuwa kwamba labda Mungu hajaaminia huyo mchungaji kama huyo watu wengi ama kondoo wengi kwa sababu hajakomaa kiroho, ama inaweza kuwa ni nini?
Unajua kuna kujengwa.
Ndio.
Mm.
Okay.
Na pia ukiona jambo ambalo linaenda polepole, kuna stamina yenye Mungu anakupatia,
Mm.
Ndio.
anakujenga. Ukienda kwa mfano, wakati watu unaenda kwa gym, kuna zile nini, zile maliftings wanafanya, uweze kuinua ile chuma kubwa kwa haraka.
Mm-hmm. Yes. Mm.
Kuna mtu anaweza kuwa anainua chuma fulani akigrow namna
Mm.
Kwa urahisi.
hiyo kulingana kwa urahisi
Mm. Mm.
Ehe.
namna hiyo, akisonga anainua ingine, akisonga anainua ingine. So wakati utaanza kuinua chuma kubwa, wewe mwenye umeinua chuma ndogo usianze kusema kwa nini hata mimi naweza inua hii.
Mm.
Do you know unaweza inua hiyo na ukate mgongo
Mm. Yeah. Na
Kweli.
na ulemae?
uvunjike. Yeah.
So ukiona kuna yule mwenye anaweza inua chuma kubwa, wachana na yeye. Neema hiyo alionayo ni tofauti.
Mm-hmm.
Kwa hivyo kuna vile Mungu anamuinua na neema hiyo ni tofauti.
Mm.
Usitamanie hiyo chuma, we anza kugrow kwa ile chuma uko naye, then anza kuinua ufike kiwango hicho.
Yes. Mm.
Number 2, ufahamu ya kwamba nikiinua nikifika kiwango hii, je, ninaweza rudi chini tena ama namna gani?
Mm. Mm.
Uombe Mungu neema ya kwenda na kwenda, sio ya kwenda na kurudi chini.
Mm. Na kurudi. Mm-hmm.
Kwa sababu saa zingine kuna watu ambao wanainua hiyo, kufika mahali inakuwa vigumu kwenda zaidi ya hapo na wanarudi chini.
Kuendelea. Mm. Mm.
Lakini afadhali uanze mahali na uende. That's why nilikuwa nimeanza kwa kusema mtoto anaweza anza kustaga.
Mm. Yes.
Akiamka, akitembea, akianguka chini, inajulikana hiyo ni level ya utoto.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini anapoendelea, akikuwa sasa mtu mzima, anaanza kukimbia, anaanza kufanya kila kitu mwenyewe.
Mm.
Amina.
Mm.
Yeah.
Asante.
Asante.
So that is it.
Mm.